Platform Show. Platform Show.
Ladies and gentlemen, welcome to the show in show babu kubwa ambao nafuatia right now. Iganiro ni platform show nkomeze kubona. Of course kiri ngaha kugira dushobore kubaha amakuru yagize entertainment yo ngaha iwacu ya 257. Of course mvuze uko mba mvuze entertainment yo ngaha iwacu mu Burundi. Today muri platform show dufise vyinshi zo kubayagira, dufise n'uwundi muririmbyi twakiriye mushasha nkuko mumaze kubibona kuri screen, ndabona ari umuntu mutamenyereye of course, ariko platform show nkuko twiyemeje tuzana ama talent mashasha, amakuru mashasha, niko kazi tujejwe nivyo tubashikiriza everyday. Platform show turonka kuri page yacu ya Facebook yabatijwe izina rya Platform Show, cyangwa kuri chaîne yacu ya YouTube of course yabatijwe izina rya Platform Show, Instagram na Twitter ugira Platform Show ukongera ko 257. Kuri microphone muri kumwe na Egixo the real special boy from FAP, behind the camera of course ni Classic Birari, ariko arabaha video zidasanzwe sana nkuko muriko murabibona of course. Today kandi ngo nababwiye turi kumwe n'umutumire. Mambo vipi bro?
Fresh fresh bro.
Umeze neza?
Neza neza.
Ikirundi, Kiswahili?
Kiswahili.
Kiswahili. Wale wazee wale wa vijana wa kule mile mitaa kule ambayo mvuze ko tayari mchamenya ni akarere kahe abantu bakunda Kiswahili. Bro, welcome again.
Yeah, thanks sana bro.
Nafikiri mara ya kwanza kuonana kwenye platform show.
Ndio ya kwanza kabisa.
Leo umetuletea video ambayo video yako umeachia hivi karibuni ukiwa pamoja na Swaag Team plus 257. Tuambie kwanza, game lako umelianza aje? Umelianza mwaka gani?
Music. Tokea kitambo sema nimekuwa bado mdogo, lakini nimekuwa naimba hapo Pitch and Pro, nimeimba hapo Maibobo, na nikabahatika kuimba na Miserika Cloud Mix, yani tokea long time sana na huenda hata miaka 7 ama 8 ambayo inapita. Yeah.
Umeanza miaka 8. Lakini mwenye miaka 8 tumeona, je, tukiachana hizo collab ambazo za Miss Rika umesema, na hii ya Swaag Team ambayo tumeiona hivi karibuni, kuna nyingine ngoma ambayo imeweza kufanya na ikafanya vizuri ambayo naikubali?
Ya, ipo lakini haikufanya vizuri sababu nimekuwa kwenye gundi, soma nimekuwa naimba na wajamaa jamaa. Yeah.
Kama kundi. Kundi yenyewe ilikuwa inabebea jina gani?
Free Black.
Free Black.
Ya, yani tumekuwa partnership na nani na Al-Qaeda Families, unaona ya. Yeah.
Na mwisho wa siku mkafanya ngoma Slayba Boy akaonekana kwa hiyo ngoma, ilikuwa ni video ama ilikuwa ni audio tu?
Ya, unajua zamani mambo ya video imekuwa inakoroga sana, yani mtu kufanya video yani inabidi uwe na mikwanja ya kutosha kabisa, unaona.
Tulia.
Imekuwa ni audio.
Lakini tayari umeshafanya video pamoja na Swaag Team plus 257 ambayo ilipatiwa jina la Uapo. Tuambie kwanza ngoma ilikuwa vipi mpaka ukaweza kufanya na Swaag Team? Mambo gani ambayo yalikuwa yamekuchukua muda ama yamekuchukua uwezo mpaka ukafanya ngoma na ya Swaag Team? Tuambie kitu gani ambacho kimekusumbua?
Ya, kunisumbua Swaag Team, yeah. Swaag Team wa jamaa wapo sawa, si unaona, lakini hilo lidada hilo linasumbua sana. Ya, ya kwenye kundi.
Kwenye wewe kwenye kundi. Nikusumbua kivipi?
Ya Tayana, si unajua hivi, so Tayana ambaye watu tumekuwa tunamzoea zamani nini, so ni mke wa mtu sasa, time kwake inakuwa ndogo, na ndio maana sisi tumekuwa tuna rekodi ngoma afu ikabidi tumtafute nyuma sasa, tumsubiri tena aje aweke voice afu na video tena, si unaona hata kwenye video hakuonekana sababu amekuwa katika mishemishe nyingi sana.
Tumsubiri tena.
Yeah.
Ya, tukisema hapo hapo kuhusiana na video ambayo tayari msichana yule pale Swaag Team ambaye nilimwambia kama namkuwa namkubali sana of course ya chaonekana kwa video. Tuambie kwenye video imechukua muda gani, siku ngapi kusema uhakikishe na mwanamke ule ambaye anaonekana?
Video sema tumeshuti siku moja tena, tumeanza saa 9 hivi ndo tunajipanga, lakini shuti ambayo imeanza yenyewe saa 11 hivi, ndo tumeanza usiku usiku ndo tumeanza.
Wewe usiku usiku mida ya Wanyamwezi.
Yeah, ndo tumeanza hiyo na tukamaliza yani masaa 4 ya usiku. Yeah, tukikuwa tunamaliza vyote.
Nirudi nyuma kidogo miaka 8 iliyopita, Streberboy ambapo ndio alianza game lake la muziki. Tuambie kitu gani ambayo umeona kimechange ile miaka ile na hapa kwenye unafikia leo?
Sasa kina change sababu si unajua kila kitu panahitajika mabadiliko, yani huko sio sawa na leo sasa. Ya na change, unaona hata zamani nimekuwa mzee wa miayusho zaidi, lakini hivi nao nakaza na mwenyewe hapo nakuwa najisikia nasikia muziki unapigwa nasema da, Streberboy mwenyewe unajisikia hapo.
Lakini leo unakaza.
Yeah.
Ukisema mabadiliko ile kwa sasa unakaza, tutajiuliza kuwa una management, sijui una partnership, sijui una watu ambao wanatoa miela au fulani.
Yeah, wapo kuna watu ambao wanasaidia, lakini mimi sina lebo ama manager fulani, sababu mimi natumika kivyangu peke yangu, na nina manager ambaye ananisaidia, ambaye tunasaidizana, na kuna baadhi ya contract ambazo hatujasaini, lakini inabidi, unajua huwezi ukakurupuka kusaini mikataba, inabidi unasoma kabisa, yani unaingia kiundani, uenda ukasaini mkataba afu mwisho wa siku mnakuwa natafutana Facebook, yani scandals zinakuwa, watu wanasema kiki.
Kuja kubugi. Ukisema hivyo tutakumbuka zile mikataba ambayo tumeiona hapo kwa wasanii wengine. Tuambie kwanza kipi ambacho unakiangalia ili uweze kusaini mkataba na management ama mtu yote ambaye anataka kusimamia kazi zako.
Nasoma sana, yani inabidi nisome kwanza huo mkataba kiundani, yani nione mimi takuwa na faida gani nao watakuwa na faida gani na itanisaidia nini. So kusaini tu, unapojisikia kusaini mkataba usaini, huenda pengine ukasaini lakini ikakuingiza katika shimo, na ingine ukasaini ikakupandisha, unaona? Yeah.
Ngoma yako ambayo tumetuletea hapo uko pamoja na Swaag Team Plus 257. Tuambie muda ambao umemaliza umeshakujengea wazifa gani?
Yeah, Swaag Team, hiyo songi wenyewe umeiona kama hiyo songi gisi imeikaa hapo ni poa, sababu hata wenyewe nyie wenyewe umekuwa mnijui, sivyo? Lakini umenijua kupitia Swaag Team, sivyo? Hawa jamaa wamenisaidia na mimi nataka kuwashukuru sana hiyo wana moyo wa ubinadamu. Tunaona baadhi ya kazi yani wanautia na ubinadamu katikati, sababu songi inanijengea jina na watu wananijua taratibu. Tunaona wanakuonesha unapo hata mtoto unapotaka kubadili, yani hauwezi ukambadilisha mara moja, yani kama inachukua muda, yani kama ulikuwa hivi unakuwa naendeza polepole. Lakini so lazima tu nibadilike limoya, watu watasema ah, huyu jamani vitu gani? Unaona? Yeah.
Of course tuambie baada ya hii ngoma, baada ya hapo video tayari ishaachiwa, iko kwenye channel yake Streberboy. Of course.
Oh yes.
Official, unaweza kupitia pale ukacheki video ukaweka comment yako, subscribe of course, kama jinsi mafans wa muziki wa Burundi ambao tunavifanya kila siku. Tuambie nyuma ya hii ngoma hapo ukiwa pamoja na Swaag Team, nini ambacho tena tukisubirie kutoka kwako?
Yeah, project zipo na kuna baadhi ya kazi zipo, tunasikia kazi zipo, lakini hiyo kama unaweza ukanikubalia hiyo siri, inaweza ukawa unanisaidiza sana na wewe. Yeah.
Itakuwa ni collab ama itakuwa ni ngoma wewe mwenyewe?
Yeah. Naweza nikakuomba hiyo siri, maana huenda nikasema collab ama ngoma yangu, lakini wategemee mashabiki kuwa kuna mawe ya moto ambayo yapo jikoni, yani kesho ama kesho yake huenda wakazipata.
Yes, tumeshaongea mengi wale ambao wanatufuatia right now kupitia page yetu ya Facebook iliyobatizwa jina la Platform Show na YouTube yetu vile vile na Twitter, Instagram ni Platform Show ambayo tunapatikana kule. Unafuna ongeza 257 ambayo unaweza kupatia exclusive zote kupitia hapa hapa. Tuko na Streberboy kama kawa ameachia video yake hapo, jinsi ambayo tunafanya every day. Pita pale channel yake ya YouTube ukaweza kupiga subscribe, views ukampatia pale of course, na ukamwachia comment pale. Streberboy, kaneno gani ka mwisho ka kumalizia kipindi ambacho unaambia wapenzi wako, wapenzi wa muziki wa Burundi of course, wale ambao wanafuatilia kazi zako kwa ukaribu?
Ya, kitu ambacho mimi naweza nikaomba mashabiki ama ambaye ananisikia, yani tuwe na upendo kwanza. Unajua upendo ni kitu cha maana, na tusapoti kazi za wasanii wetu. Unajua unapokuwa unasapoti kazi ya msanii wako, yani inakuwa inasaidia kitu fulani, yani huenda leo nisifanye vizuri lakini kesho nikafanya vizuri zaidi ya leo. Sasa kinachohitajika ni juhudi, ubunifu, ya, na kutegemea kwa Mwenyezi Mungu kuwa kesho itakuwa vizuri zaidi ya leo. Yeah.
Platform Show tukushukuru sana.
Yeah, na mimi nawashukuru sana bro.
Na nyingine siku nafikiri tukikutafuta Streberboy utakuwa uko tayari.
Ya, bila shaka.
Yes, of course, hii ilikuwa platform show bado kwa fuatia right now, nilikuwa pamoja na Streberboy. Mwumvise byinshi kuri we, afise indirimbo shasha hapo ari kumwe na Swaag Team Plus 257. Of course mwumvise ko yabashimiye cyane bamukora ibikora nka kugira bashobore gukora iyo video, ingoma yose ishobore guhera. Video iri kuri chaîne yiwe ya YouTube Streber Official. Niko yavuze. Of course kabandanya haje umushira subscribe ku ama views, of course abandanya atera imbere, ukasigana commentaire yawe ibikeneye kuri ku ngoma yiwe kugira ushobore kugenda sawa sawa, umukurikirana hose. Streberboy, neno la mwisho tu ni kwamba Instagram yako unapatikana kwa jina gani?
Hiyo hiyo Streberboy Official, yani mimi nipo kila fasi, Instagram, Twitter, Facebook, yani Snapchat, kote ni Streberboy Official. Yeah.
Yes, ni Streberboy. Twari kumwe ngaha muse vyinshi, Instagram ariko, Twitter ariko, Facebook na Snapchat of course. Iya platform show kuri microphone mwari kumwe na Egizo the special boy from FAP, behind the camera ni Classic Bilari mwari kumwe gira yariko arabaha videos zisa bien. Jewe Egizo dusubire duhure mu biganiro bikurikira vya platform show.
Platform Show. Platform Show.